Ni magumu bila kazi. Unaona miaka hii miwili imekuwa ya dhiki kwangu bana.
Nakuelewa ndugu yangu, eh? Hasa kama mtu amwachishwa kazi bila taarifa yoyote.
Ehe.
Tena ndio ufike kwamba kazi yako ilikatika, yani bila taarifa yoyote, yani kama vile maji kwenye mfereji.
Ala hasha, afadhali aliyekatikiwa na maji mferejini.
Mm.
Kazi yangu ilikatika kama mtu anayekatikiwa na umeme akiwa gizani, ghafla bin anajikuta gizani.
I say, mwanadamu kweli ana utu.
Ah.
Alafu jambo lenyewe ni kwa maslahi ya taifa.
Yaani Temba, mimi nimefikia muda ambao siwezi peleka hata nguo zangu kwa dobi.
Eh. Ah.
Yaani hata nikipeleka huko hela za kumudu umeme huu nitatoa wapi? Eh? Alafu lakini Temba nieleze tu. Yaani nieleze tu kimasomaso.
Mhm. Mm.
Yaani ni makosa kusema kwamba pesa za watu wetu ziliishia mifukoni mwa watu binafsi. Ni kosa Temba, ni kosa.
Si kosa ndugu yangu, si kosa hivyo ulivyofanya.
Ah. Mm.
Tatizo ni kwamba walioshika madaraka hawataki kuanikwa hadharani, yaani wanaogopa kumwaga unga wao.
Mm. Kweli kabisa, na uliona